Kuna muda ambao unaweza ukaamka unataka kufanya kitu afu ukajisikia uko down. Sasa hivi nini huwa point yako of motivation? Yaani huwa unapata wapi motivation ya kwenda kujiamsha na kwenda kuhakikisha unaanza kurejea kwenye mood, au unaangalia kitu fulani ambacho kinaweza kaanza kukupa ideas mbalimbali? Mimi hufanya hivi, naomba leo nikushirikishe, tumia hii, inaweza ikakusaidia sana. Unajua mara nyingi tunakuwa tuna scroll labda social media, kwenye social media labda unapita tu labda Instagram, labda Facebook, labda Twitter, sometimes hata TikTok au wapi, au unasoma tu makala fulani, huwa kuna kitu fulani unakiona pa, bwana, hiki kitu kizuri sana. Mara nyingine unaweza kujikuta unakichukua unakishare kwa watu, au kuna kingine unaweza ukakisoma tu vizuri, yani ukakiangalia, ukakaa pale ukaganda kwa muda kidogo, ukareflect a little bit, lakini huwa kutoka yani ndani kabisa kwamba ume appreciate kwamba hiki ni kitu kizuri. Lakini mara zote huwa tunaendelea kuscroll, tunaendelea kuscroll, tunakiacha kile kitu, sawa. Sasa nini kinakuja kutokea baadaye ni kwamba kuna siku fulani unakikumbuka kile, unakumbuka bwana, kuna kitu fulani nilikiona, unarudi kukitafuta afu wala ukipati, ukumbuki nani alikiposti, ilikuwa wapi. Kama ishai kutokea hiyo kitu unaweza ukaniambia hapo chini. Lakini sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Iwe kama una simu yako kama hivi au una laptop yako, anza tabia ya kuwa una screenshot vile vitu vizuri ambavyo unaona kwamba unaweza ukahitaji baadaye labda kukiangalia tena. Kwa Instagram siku hizi naona ni vizuri wametuwekea kuna ki icon pale unaweza ukasave post. Yaani kwamba umeona hii post ni nzuri, utahitaji kuiangalia baadaye au kuitumia baadaye au kuifuatilia baadaye, una save hapa chini, kuna kinani hapo tip ina save, ina kusave, zinakuwepo sehemu ambapo unaweza ukarudi ukakuja kuta kujua saved gallery content au whatever zinakuwa pale, sawa. Lakini pia njia nyingine rahisi ni ku screenshot vyovyote vile ambavyo simu yako ina screenshot, kwa sababu ni haraka. You can screenshot those, na baada ya kuzi screenshot unaweza ukawa unazitoa purposely kwenye simu yako, unaziweka labda kwenye laptop yako, unazitengenezea folder fulani. A folder yako unaweza ukaiandika kama mimi nikupe siri, mimi folder yangu nimeiandika creativity folder. So na hiyo creativity folder. Kwa hiyo kwenye creativity folder ina maana kuna hizo, yani ni screenshot za mambo mbalimbali yani. So ikitokea siku ambayo niko down, sioni labda si yani sijisikii kufanya chochote, yani naona tu nimeingia ofisini nakaa tu, naona yani leo siku ukoje. Zipo siku kama hizo na we are humans, sisi ni watu, kwa hiyo tuna siku kama hizo pia. Ikifika siku kama hiyo, hizo ndo siku kivivi kabisa, yani nafungua laptop pale kwenye ile folder, naenda naanza kupitia. Naanza. Unajua, kwa sababu zile ni content ambazo ziliamsha akili yangu siku nilipoziona ya kwanza, basi nikianza kuzisoma tena hivi kuna kitu kinaanza kutokea, pa, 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 taa zinaanza kuwaka kwenye akili, unaanza kurudi, unaanza kurudi, unaanza kurudi. So hicho ni kitu kizuri sana niliona na itakuwa poa nikishare na wewe. Kwa hiyo kitumie, kichukue, fanya hivyo, anza kufanya hivyo. Ukiona kitu kizuri screenshot.